Lakini kwa sababu kazi hii ulifanya mwenyewe ya kuwashawishi ndugu zetu wa benki na wakakubali, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa sababu ya mabati haya ambayo sasa tunapokea ama unapokea wewe mwenyewe, ni uthibitisho kwamba una mahusiano mazuri na wadau mbalimbali. Sio hilo tu, lakini umepita kwa wadau mbalimbali, lakini wewe mwenyewe umeendelea kuchangia mabati, umechangia simenti nyingi katika shule zetu za sekondari na shule za msingi, na sasa umepanua sasa wigo kwenda kwa wadau. Tuwashukuru sana wadau kutoka benki, na mimi niombe kabisa hata wadau wengine kama nyinyi mlichokifanya leo, hiki iwe kumbukumbu na historia, na msichoke kama alivyosema mstahiki meya.
Niko hapa kwa ajili ya kukabidhi, kama alivyosema mkuu wa wilaya, zawadi au msaada kidogo tu kwa kiasi ambacho tumeweza kwa ajili ya wenzetu wa jiji la Mbeya kwa ajili ya kuwaunga mkono katika jitihada zao za kuboresha elimu. Mahitaji haya yalitokana na maombi yao ambayo kama alivyoongea mwanzoni Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili aliona mahitaji hayo na akampitia kwa mkurugenzi, wakatuletea maombi, lakini ni matokeo ya kazi kubwa walioifanya, kwa maana idadi ya wanafunzi imeongezeka, ndio maana kukawa na uhitaji, idadi ya wanafunzi waliofaulu. Kwa hiyo hiyo ni kazi ilifanyika ndio ikapelekea mahitaji haya. Sisi kama Benki ya Maendeleo TIB ni benki ya kisera, ni benki ya serikali, na kuwepo kwetu ni kuhakikisha kwamba mipango na sera za serikali haswa zinazohusu maendeleo zinatekelezeka. Kwa hiyo swala la elimu ni swala ambalo ni la kipaumbele kwa serikali yetu hii inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na tunaamini kwamba elimu ni msingi wa kila kitu. Ili tupate maendeleo, tukitaka tuwe na Tanzania ya viwanda, tunahitaji watu ambao wameelimika vizuri na wanaweza kutumia elimu yao ili kujiletea maendeleo. Kwa hiyo tunapotoa huu msaada wetu mdogo katika kuchangia elimu, tunajisikia faraja kwamba wenzetu wa Mbeya walifanya kazi na sisi basi tuwaunge mkono kwa kiasi fulani, na hatutoishia hapo. Watu wengi wanafikiriaga kwamba mabenki kazi yao ni kutoa hela ili ziweze kurudi kwa faida, lakini bila kuwa na wateja walioelimika, hata hiyo mikopo unayoitoa inawezekana washindwe kuitumia vizuri na fedha zako zisirudi. Kwa hiyo sisi tunaangalia maendeleo kwa upana wake, kwa maana ya kwamba tunakopesha katika miradi mbalimbali na tunawaalika wananchi wa Mbeya. Benki yetu ina tawi hapa la kanda mkoani Mbeya na tuna wateja kadhaa, lakini tukaona tusiishie tu kwenye kutoa hela ambayo tunategemea irejeshwe. Saa zingine marejesho si lazima yawe kwa minajili ya fedha. Marejesho yanaweza kuwa kwa minajili ya jamii iliyoelimika au jamii yenye afya bora zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa hivi, na kwa makaribisho yenu tunaahidi kwamba pale tutakapoweza tutatenga na tunaendelea kutenga fungu kwa ajili ya kuwasaidieni na kuwaunga mkono, na hii tutafanya si kwa Mbeya tu bali kwa nchi nzima ya Tanzania, sehemu ambazo tutaona tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Benki ya Maendeleo ya TIB kwa msaada huu mkubwa ambao imetuletea leo hapa. Sisi kama wana Mbeya mjini tunawashukuru mno kwa sababu msaada huu walioutoa hapa wa mabati 324 ambazo ni bando 27 zitaweza kutusaidia kuwezeka madarasa 6. Na sisi tunakusudia, tunafahamu mahitaji yako sehemu mbalimbali kwenye kata nyingi, lakini tuweze kwenda, tunaenda kwa mtindo wa kumaliza tatizo sehemu moja alafu kuelekea sehemu nyingine na sio kutawanya kila mahali. Kabati ambayo tumekabidhiwa leo, sasa hivi tunajenga shule ya sekondari Itende kwa sababu kata yetu ya Itende haina shule ya sekondari. Sasa watoto wanaenda mwendo mrefu hadi waende Iwambi, baadhi yao mpaka waende Kalobe ndio waweze kupata shule huko. Sasa ili kuwapunguzia hiyo adha ya kwenda mwendo mrefu, tunataka kujenga shule ya sekondari pale. Tuliahidi na tunataka sasa kuanza utekelezaji. Wananchi wameshajitahidi kwa sehemu yao, wametafuta matofali, lakini pia wanao utayari wa kuendelea kushirikiana pamoja nasi kuhakikisha ile shule inakamilika. Kwa hiyo niwashukuru sana TIB, mchango wenu ni mkubwa mno. Kwa hiyo unaenda kujenga, unaenda Kuezeka madarasa 6 kwenye hiyo shule, na tukishaezeka tu yale madarasa, basi sisi tunaomba kibali hapa mkurugenzi aanze mchakato ili kidato cha kwanza mwakani waanze pale kwenye shule yetu ya Itende. Kwa hiyo mtakuwa mmetusogeza parefu sana, kwa maana ya kwamba sisi tukishajenga basi hatuna shida. Naamini mkurugenzi atatusaidia mbao. Sisi wananchi tutakachofanya ni kujenga hadi lenta, alafu mkurugenzi atuletee mbao, mabati tayari tunayo. Kidato cha kwanza tutaanza shule ya sekondari Itende mwaka 2022. Kwa hiyo mchango huu ni mkubwa sana, na mimi niombe wadau wengine waendelee kujitokeza kwa sababu changamoto ni nyingi. Kama nilivyosema, ziko shule za kata kweli zipo, lakini kuna kata hazina shule na watoto wanaenda mwendo mrefu. Kata yetu ya Itende ni mojawapo, lakini kuna kata ya Iziwa haina shule ya sekondari na yenyewe watoto wanaenda mwendo mrefu mpaka wafike kata ya Nsoho. Lakini pia tunayo kata yetu ya Itagano, watoto mpaka watoke Itagano wapande na kushuka milima wafike Mwansekwa ndo wapate shule pale. Kwa hiyo hata tunao huo mpango wa kujenga shule ya sekondari Iziwa, lakini pia shule ya sekondari Itagano. Tutatamani wadau wengi wakijitokeza, basi tuweze kuunganisha nguvu pamoja na za wananchi ambao wanajitahidi sana ili tuweze kufikia lengo ambalo Mheshimiwa Rais alishasema anataka kuboresha miundombinu ya elimu, lakini pia anataka watoto wetu wasome bure. Sasa kule kusoma bure ni pamoja na kusogezewa huduma sehemu wanazoishi. Hata kama wanasoma bure, wakienda mwendo mrefu wanaweza wasiweze kufika huko. Lakini sasa sisi pamoja na wadau wengine lazima tushirikiane na Mheshimiwa Rais kuhakikisha adhima yake anayotoa elimu bure, kwa maana ya kulipia ile ada inalipwa na serikali. Sisi wazazi michango ambayo ilikuwa tutoe kwenye ada basi tunatoa kwenye haya maeneo mengine ya kuboresha miundombinu. Na mimi naamini wadau wengine watajitokeza, benki zingine zijitokeze. Sisi kwa kweli kama alivyoona hapa mdau wetu kutoka TIB, tunatoa heshima kubwa sana kwa michango hii inavyokuja. Unaona.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.